Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiyai wa imamil mursalin wa ala alihi wa ashabihi dhawi shirafil azim. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli wa ba'd. Baada kumshukuru Allah jalla fi'ala na kuzitaka rehma na amani zimwendee Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam. Leo tutaelezana faida ambayo inapatikana katika Suratul Hadid. Sura hii ina mambo makubwa sana na ina mambo mengi sana, lakini sisi tunachukua zile chache tu ili watu wasichoke kuzifanyia kazi. Asema qala Ibn Abbas radhiyallahu ta'ala anhuma, ismullahi al-azam fi sita ayati min awwali suratul Hadid idha hamalaha al-muqatilu lam yusbihu sayfun wala ghairihi. Ibn Abbas anasema ismullahi al-azam, hakika jina la Mwenyezi Mungu lililokuwa tukufu, fi sita ayati, jina hilo lipo katika aya za sita, lipo katika aya sita, min awwali suratul Hadidi, tena mwanzo wa suratul Hadidi. Idha hamalaha almuqatilu, atakapozibeba aya hizi mtu mwenye kupigana, basi lam yusbihu saifun, hatoguswa na upanga wowote, wala ghairihi, na wala kitu chochote kibaya hatoguswa nazo. Aya sita ya Suratul Hadidi ukiziandika sehemu kisha ukakaa nazo zile, basi lam yusbihu saifun wala ghairihi, kitu chochote kibaya hakitokudhuru. Unaweza andika kwenye karatasi zile aya sita za mwanzo kisha unakaa nazo, basi kama uko sehemu ya vitani au kama uko sehemu ya mapambano, basi ukitumia hizi aya sita, hata maadui wako ukikaa nazo hizi aya sita katika mfuko wako, basi hawatuweza kudhuru kwa uwezo wa Allah subhanahu wa ta'ala. Lakini pia watanfa'u lilhuma walwarami, aya hizi atakapozisomea maji mtu kisha maji yale akanywa, basi maradhi yake ya homa atapoa, walwarami, na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atamwondoshia uvimbe wake katika mwili wake. Kwa haya ndio mambo ambayo yanapatikana katika Suratul Hadidi, na tumuombe Allah Subhanahu wa Ta'ala atujalie kheri, tusikose fadhila kama hizi na faida kama hizi kwa kudra zake na uwezo wake Allah Subhanahu wa Ta'ala. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.